Katika kijiji cha Madarasani, takriban kilomita 60 kutoka eneo la Taveta, kaunti ya Taita Taveta, ni boma la Happiness El Huruma.
Maisha napewa
Ifikapo mwezi Novemba mwaka huu ataadhimisha miaka 35 tangu awe malkia wa himaya hii
pewa na baba
na miaka 35 tangu aingie kwenye ndoa yake, na muhimu zaidi miaka 35 tangu apokonywe uraia wake.
Naishi hapa Madarasani, nimetokea sehemu ya Tanzania, sehemu inaitwa Makuyuni. Nimeolewa hapa tangu mwaka 1983.
Kinyume na jina lake, Happiness hana raha. Aliletwa hapa kutoka kwao Tanzania na kuolewa na Mkenya. Kila siku anashukuru kuwa alijaliwa na watoto wanne,
Tanzania kule, huyu baba alikuwa amekuja kule kwa nifanya biashara kidogo kule barabarani Chekereni. Tukakutana kule, tukawa tumeelewana kuoana, tukaja tu kwa njia za kupitia huku mpakani.
na tangu siku hiyo akajichukulia kama Mkenya. Licha ya hayo, hana sauti alionayo Mkenya wa kawaida.
Mimi sina uhuru hata kusafiri kwenda mbali. Pia masuala kama haya vikundi siwezi kuingia. Nakuwa tunaishi kwa kubahatisha. Nibebwe na mtu mwingine anibebe mgongoni, ni kama yeye anajulikana ananisaidia.
Aidha, Happiness hajasononeka akiwa peke yake. Ni mmoja wa mamia ya wanawake kutoka Tanzania waliovuka mipaka kwa sababu ya mapenzi na kisha kubaki solemba, ndoa ikiwa chanzo cha masaibu yao.
Hata sikumbuki mwaka.
Na ulikuja vipi?
Alikuja kwetu, alikuwa tunatembeleana, akaniposa, akaja kule, akachukua, nikaja huko.
Na kama wenzake, stakabadhi aliyoitegemea kwa pitapita zake ilikuwa ni kitambulisho cha mumewe, nacho pia kikatwaliwa baada ya kifo chake, akisema kuwa anasubiri mkono wa kifo tu kutamatisha mahangaiko yake.
Temo yote ndio inafanya wa wa. Hata ukisikia gari usiku unasema sasa pangine tumekuja kubebwa.
Kuwa yani huwezi kukaa wiki haijaja gari ya kutafuta watu ambao hawana vitambulisho. Hiyo ikitokea hiyo inabidi tunajificha ndani. Tunafanya kufichwa na waume. Sasa tunasikia uchungu. Panafika mahali tunasema au tuondoke tuwaache watotoni. Tumedanganywa kwa siku nyingi, vitambulisho vitakuja, tunajitokeza, tunaacha hata kwenda mashambani, tunashinda kutwa, lakini hatupati mwafaka.
Kwenye vibiashara vyako unarushiwa pesa, mtu anaogopa. Huyu mwanamke tena anaitwa Abdu. Yaani unaonekana kama mtapeli vile. Inabidi mpaka mtu mueleweshe ili akuelewe. Nilisajiliwa na mume wangu.
Mwaka 1987 Idi Idhaya alisafiri hadi nchini Tanzania kwa minajili ya kufanya biashara na kisha kukutana na Nyonda mkalia ini wake, barafu ya roho yake, na kuvuka naye mpaka kuishi nchini Kenya, ila hakujua masaibu yatakayomfuata.
So kuna operation zilikuwa zinapita msako, inabidi mwanamke umpandishe juu ya dari alale huko, ulale kitandani, kwa sababu askari wanapokuja wanamchukua mwanamke na wanampeleka, anaitwa kwamba ni Mtanzania. Kutoa maelezo kwamba ni mke wangu na ni Mtanzania, hawakubali.
Idara zilizoko hapa Kitobo Madarasani zilishindwa kuwasajili watu walioingia kutoka Tanzania. Miaka na mikaka baadaye wangali wanalia ngoe.
Raha hakuna, hata ile kusema kwamba mnaishi wewe na mke wako vizuri, yani unakuwa saa yote tu na wasiwasi kwamba lolote linaweza likatokea.
Kwa kweli tumehangaishwa. Mara tunaambiwa leo njooni Taveta, tunakusanyika na wamama wengine wengi tu, tunakodisha gari tunaenda. Tukifika mara toeni fotokopi za makadi za watoto tunatoa, tukiona pengine ndio suluhisho tunapata. Tunangoja mpaka tunachoka.
Kilomita chache kutoka kijiji hiki, kikundi kingine cha kina mama wanakutana. Wamepata habari kuwa kuna maafisa wanaokuja kuwasajili, ila uvumi huo ulihusiana na ujio wetu wa kutaka kujua mahangaiko yao. Na Mkari Beatrice anatoka mkoa wa Kilimanjaro, eneo la Same, ila Kenya ndiyo nyumbani kwake.
Si mipaka ilikuwa iko wazi. Sasa hatukujua kwamba tukija tutakuja kukutana naye kwamba kama una kitambulisho hili hupati. Si mapenzi yakishaingia mkiona, si mnajua tu mengine ni baadaye. Mahali niko na karibu ya miaka 60. Sasa hata nikirudi Tanzania nitarudi kufanyaje?
Ile changamoto ambayo inaonekana ni hawakuhamasishwa kuhusu sheria ya uhamishaji na uraia.
Wangeweza kuhamasishwa wakati huo kuwa ukikaa na mwenzako miaka 7 ipite, hakikisha kuwa umetuma ombi ili aweze kusajiliwa.
Kama wamekuja na wameolewa, ni muhimu kwao kwanza wapate document ya kuonyesha kwamba wameolewa. Ni kuapply ile tunaita dependent pass. Hiyo inawaruhusu sasa kukaa hapa kwa njia ambayo inaruhusiwa kisheria.
Wanaendelea kuponzwa kwa kukosa haki ya kuwa na kitambulisho.
Hata ukienda ukipata mtu amesikia kukufadhili, labda mwambie kopa utanisaidia. Si unajua huwa ukikopa kuna kurudisha na interest. Sasa itabidi kama interest ni 10% utarudisha na 20. Mwenye yule amekukopea atakwambia kitambulisho ni changu.
Tuko kama wafungwa. Japo pengine tutaambiwa ni wafungwa, lakini kama wafungwa, maana mambo mengine ya kiumama ya ndani ya nyumba ya kifamilia hakuna vile naweza nikasaidika.
Vijana wetu bado wanaendelea kuwaoa Watanzania kule. Sasa hivi unaona tulivyoketi pale tuko marika tofauti. Kuna wakubwa zaidi, kuna saizi ya katikati, kuna wadogo zaidi. Bado wanaolewa, kuna wengine tena wameolewa sijui ni juzi kwa kutoka Tanzania.
Itakuwa jambo la kusikitisha sana nisipofanya kwa uwezo wangu wote kuhakikisha wanawake wote katika kaunti yetu wamepata haki zao, na zaidi ya hapo wako na kile kipao cha kujihudumia kiuchumi na familia zao.
Serikali imekuwa na tatizo kubwa hususan katika maeneo yanayopakana na mipaka, wafanyabiashara wakiegemea usuhuba wa Jumuiya ya Afrika Mashariki inayowapa wakazi wa Kenya na raia wa nchi nyingine kuingia na kutoka katika mataifa ya Afrika Mashariki kwa kutumia kitambulisho tu.
Njia kupitia kama njia za vichochoro tunajiiba, tunapita tu, hatuna yani halali kamili kupita. Tena si wote waliotoka hapa. Kwa sababu tumeshasumbuliwa sana, wengi wamekata tamaa. Wako majumbani. Tuko wengi sana ambao tuna vitambulisho.
Wengine wao wanateseka because labda wanaweza kuwa wamepoteza mabwana wao na labda wako na shida aina mbalimbali. Kama idara ya immigration tutajaribu kabisa twende on the ground na kuanza kuwaelimisha na kuhakikisha kwamba tunajaribu kuharakisha hii mwendo wao kupata stakabadhi za kuwa Wakenya.
Ila kabla hawajasajiliwa kama raia wa Kenya, lazima kuwe na idhibati kama vile stakabadhi ya ndoa, idhibati ya kuonyesha kuwa wameishi nchini humu kwa zaidi ya miaka 7 na mwishowe kujifungua watoto.
Isiwe kuwaregesha Tanzania. Hapo tutakuwa tunakiuka katiba yetu na tutakuwa tunavunja katiba yetu. Yule ambaye anataka kuregea Tanzania kwa hiari yake, wacha huyo aregee.
Kama wewe ni East African kutoka jumuiya ya Afrika Mashariki, ni ngumu sana wewe kuwa deported.
Kwa sasa wanaandaa nyimbo maalum watakazoimba pale watakapokabidhiwa vitambulisho vyao vya kuwaondoa kwenye hali hii iliyowakumba kwa muda mrefu.
Tutakapokabidhiwa vile vitambulisho, sijui ni zawadi gani wakina mama ambayo tutakaitoa pongezi kwa upande wenu. Kitambulisho ingekuwa ni kitu cha kula, tungemega kidogo tule.
Kwaje, utajihisi vipi yani?
Nitakuwa na raha na nitanenepa, unasikia? Kwa sababu nimekuwa raia. Kikipata sijui nipike chai siku hiyo, nipige magoti nimwombe Mungu, kwa sababu hofu wangu ni kunyanyasika kwenye compound yangu.
Lao likiwa ni kusubiri kuwa kiu chao hatimaye kitakatwa ili nyoyo zao ziridhie na hatimaye kushusha pumzi na kuishi kama Wakenya na wala sio kama wake wa mpakani. Ni takriban kilomita 4 hadi eneo la Kitogoto katika mpaka wa nchi ya Kenya na Tanzania, lakini kwa wakazi hawa wanatamani sana kupata mahali ambako watakuita nyumbani, nyumbani kukiwa karibu sana lakini mbali mno. Saida Swaleh, Citizen TV, kutoka eneo la Eldoro, kaunti ya Taita Taveta.